Naitwa Dr. Ibrahim Isaac, ndio mganga mkuu wa mkoa huu wa Rukwa.
Wananchi wote ambao mmejitokeza kwenye shughuli hii kubwa kufanikisha zoezi hili.
Toa shukrani sana kwa wadau wetu ambao wanatusupport katika zoezi hili, ikiwepo WHO, UNICEF na Save the Children.
Sasa studio, wakati viongozi wanaendelea kuondoka, basi Saka Mponda, naomba tuonane.
Naitwa Catherine Mashala, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Sumbawanga Manispaa.
Tunashukuru sana vikundi vya ngoma, wasanii mbalimbali,
Kwanza napenda kutumia fursa hii kuipongeza serikali kwa kampeni hii kwanza kuzinduliwa kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Sumbawanga kwa ngazi ya taifa.
JKT Milundikwa, tunawashukuru.
Kabla ya uzinduzi huu tumekuwa na wiki kadhaa kwa ajili ya kutoa hamasa kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki.
Kwa majina naitwa Ndenisia Ulomi, ni mratibu wa chanjo wa mkoa wa Rukwa. Kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa na kampeni dhidi ya ugonjwa wa polio, tunawashukuru wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao katika kupambana na ugonjwa huu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba watoto wote walio chini ya umri wa miaka 8 wanapata chanjo ya ugonjwa wa polio. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau mbalimbali kama Save the Children, Shirika la Afya Duniani pamoja na UNICEF na wadau wengine wa ndani ambao walitusaidia katika kupambana na ugonjwa huu, hasa hasa katika kufanya ufuatiliaji wa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ikiwemo polio, na pia katika kufanya hamasa ili kuwafikia wananchi wengi wajue kwamba kuanzia tarehe 21 tunawafikia watoto chini ya miaka 8 ili waweze kupata chanjo ya ugonjwa wa polio. Lakini pia hawakuishia hapo, walitusaidia resources kama magari, kama mafuta. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Tumejipanga katika kuwaelimisha zaidi wananchi wajue njia gani za kujizuia na huu ugonjwa wa polio. Na tunawasisitiza sana wananchi kuwapeleka watoto kupata chanjo za kawaida katika vituo vyetu vya kutolea huduma, na wakishafika wajitahidi kukamilisha chanjo hizi, maana ukipata dozi moja ya pili hujapata unakuwa hujatengeneza kinga. Kwa maana hiyo tunaendelea na kampeni, lakini pia tunaendelea kutoa elimu ya afya kwa umma na jamii nzima ifahamu kuhusiana na jinsi ya kujizuia na ugonjwa huu wa polio.
Kwa majina ninaitwa George Sungwa, ninatokea shirika lisilo la kiserikali la Save the Children. Kipekee zaidi tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Afya katika kupambana na majanga mbalimbali. Tumeitikia dharura mbalimbali ikiwa ni pamoja na COVID-19, kipindupindu, mlipuko wa ugonjwa wa surua, homa ya mgunda, lakini pia hata ilipotokea mlipuko wa virusi vya Marburg, shirika la Save the Children tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama. Kwa hapa mkoani Rukwa tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine, lakini pia serikali ya mkoa wa Rukwa katika kuhakikisha kwamba mlipuko huu wa ugonjwa wa polio unatokomezwa haraka bila kuathiri jamii kwa ukubwa.
Naitwa Alexi Siame Mwembezi. Kuhusu msimamo wa chanjo, tunakinga magonjwa yajayo na ambayo yanaweza yakalipuka kwa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Lucia Mwembezi kutoka kijiji cha Swaila, mkoa wa Rukwa. Hiyo chanjo inasaidia watoto kutopooza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.